Ndani ya studio naibu gavana wa kaunti ya Laikipia Reuben Kamuri. Kamuri, karibu sana kwenye taarifa zetu mheshimiwa.
Asante sana Bwana Nicholas kunialika hapa Nation Media Group.
Karibu sana. Na bila shaka, bila kuharibu wakati mtazamaji, ni kwamba kumekuwa na swala la manaibu gavana sasa hivi zaidi ya 30 hivi wana matatizo na magavana wao.
Asante.
Je, tatizo ni nini hasa katika swala hili la majukumu mheshimiwa? Kwanza kabisa inakuwaje kwamba manaibu gavana wanakosa kuelewana na magavana kwa kukosa majukumu ambayo yanafahamika vizuri katika katiba?
Asante sana Bwana Nicholas kwa hiyo swali. Lakini kwanza nisalimie kwanza wana Laikipia kwa kunipa hii nafasi niweze kufika hapa.
Naam.
Ni nguvu yao, ni heshima yao ambayo nimeweza kunifikisha hapa. Na pia kwa all the deputy governors in Kenya kunifanya kukua kinara wao.
Naam.
Ni ukweli kuna changamoto kidogo, na mimi kama kinara wao tumeonelea sisi ndio wenye nyumba. Nyumba iko na mashimo kidogo, inataka kule kunataka plasta kidogo, ndio tukuwa tunafanya kazi si kwa sababu yetu, but hata kwa ile kizazi ambacho kitakuja. Hizo shida, hizo pengo ndio tunataka kuangazia. Nikisema kidogo ni kuwa katiba kuna yale maneno ambayo imeelezea who a deputy governor is. Kwa katiba imeguzia tu kusema Article 179, Article 179 section 2 nasema vizuri sisi is to deputize. Pia inaenda hapo mbele kidogo inasema kazi yako ni kukuwa part of the county executive committee member ambao ni the top organ ya decision making kwa county. Kipengele ya 5 pia inaongezea kusema you are acting in the absence of the governor. Na hapa tu kidogo nimesikia maneno ya Nakuru kidogo, but wananchi wa Nakuru wanafaa jue David Kones, the deputy governor, ako gangari, kazi anafanya mzuri, na rafiki yangu Senator Mutinda ambaye ana represent the women caucus ameeleza vizuri.
Naam.
Kihika governor ako sawa, apate likizo yake, muji umesimamiwa na deputy governor mzuri na hakuna shida yote.
Lakini Bwana Kamuri, kuna watu ambao wanasema kwamba manaibu gavana kazi yao kubeba mikoba ya magavana. Sijui kama katika kaunti yako unabeba mikoba ya gavana ama inakuwaje? Una majukumu?
Hilo swali sitajibu kama mimi kama Kamuri, nitajibu kama kinara wa shida ambazo ziko across board.
Naam.
Na nikisema we have 47 county governments, zile ziko na changamoto ni kidogo. Na nimekakueleza vizuri, kazi yangu kama kinara si kuangazia vile kuko saizi, but the prosperity of the office. Ni changamoto gani hizi ziko? Ziko kiasi. Na nataka uende mbele kidogo uangalie the County Government Act section 32. Na hapo ndio shida zetu zinaanza. Kipengele ya kwanza section 2 inaongea kuhusu is to deputize. Lakini kipengele ya section 4 inasema the governor may assign a responsibility or a portfolio.
Naam.
Sasa ile issue iko ni may, na usipopewa hiyo kazi na hiyo kazi ikikosa, sasa wewe unakuwa uko hapo na mshahara mzuri na gari mzuri.
Nakula mshahara tu.
Lakini I want to tell you, Bwana Nicholas, the best thing that happened in this universe kwa Kenya yetu ni devolution. Na hiyo ndio devolution inaweza kufanya kazi. Tunaendanga kwa uchaguzi, tunachagua governor, tunachagua deputy governor. Hata billboard zinakuanga zimerembeshwa vizuri, inakuwa wananchi wako na imani nao viongozi wawili waende kuweza kuwafanyia kazi.
Naam.
So changamoto ziko wapi ambazo huwa zinaingia wakati tumechaguliwa? Swala ni may assign, na ikikosa inakuwa ni shida. Zile changamoto ziko ni kuwa kuna shida governors kabisa hawataki kufanya kazi na deputy governor wao, inakuwa ni tu shortcut tu kidogo kidogo, na hiyo ndio tunasema ni kama ambayo tunasema bad culture, bad practice, bad manners ambazo tunasema sisi wenye nyumba tujaribu kukurekebisha.
Kwa nini? Na mheshimiwa, kuna swali la je, inakuwaje kwamba kwani haiwezekani kwamba gavana Na naibu gavana wakaelewana kwamba utafanya hii kazi kama ulivyosema, shall ama may, nadhani kwamba ni may. Kwa hivyo unauliza swali, iwapo gavana basi hatakupa majukumu, inamaanisha kwamba utakuwa tu umeketi. Hakuna gentleman's agreement ambayo inaweza fanywa kati ya gavana na naibu wake kuhusiana na kazi ambazo atafanya. Kuna baadhi ya kaunti ambazo tayari zinafanya kazi hiyo.
Kuna zile kaunti ambazo zinafanya kazi vizuri na zile zimefanya kazi vizuri inakuwa si no longer word of mouth. Nataka nikurudishe nyuma kidogo. Kunazo ziko na shida, ndio. Kuna zile ziko mzuri, kuna zile ziko excellent mpaka karibu na wape 100%. Governor na deputy governor wanakaa chini, na ndio kusikuwe na shida yote, the governor anatoka na kitu inaitangwa executive orders. Executive orders ambazo wanasema kutoka leo deputy governor wangu, hii jina tu to deputize, sitaki ikae tu hivyo, nitamwekea majukumu ambayo inaeleweka. Na kwa kazi ya kaunti ni mingi, kama kuna zile programs ambazo zinakuanga ni mingi sana, kama kuna donor liaison, kuna zingine ambazo ni vitu zinakata cross kama disaster management, kuna zingine zinakata cross kama climate change. Hizo zote ni kazi ambazo ni mingi, lakini ya muhimu zaidi, mlipewa kazi na wananchi, na wananchi wanataka kuona implementation of the projects ambazo zimepitishwa kwa cabinet resolution.
Naam.
Ama naibu governor, tunataka wakuwe na ile nguvu, ile uwezo ya kuwa wanaweza oversee the implementation ya zile cabinet resolution ambazo tumefanya. Inakuwa ni changamoto saa zingine, deputy governor ako hapo na hizo vitu hazitokezei vizuri after cabinet resolution. Ni nani huyo ambaye unafuatilia hivyo?
Naam.
Changamoto iko wapi? Deputy governor hata pengine hakuhusishwa kwa hiyo cabinet, lakini kwa pale kwa billboard na kwa documentation za serikali you are the deputy governor, lakini hata pengine hukuenda hiyo mkutano. We are saying that is bad culture. Nyumba iko na pengo na hiyo pengo lazima tuizibe for the prosperity of that office.
Bila shaka. Na mheshimiwa, katika siku za hivi tu majuzi ni kwamba seneta wa Meru ambaye ni Kathuri anawasilisha ama na mswada ambao anafaa kuwasilisha mbele ya seneti kuhusiana na mageuzi ya sheria ya serikali za kaunti mwaka 2024. Nyie mna mapendekezo ambayo kama manaibu gavana mnapendekeza katika mswada huo, pengine unaweza tuambia nyinyi mnataka nini kama manaibu gavana?
One, kitu ya kwanza ni kusema asante kwa the Senate. Senate wamejitokezea kwa nguvu zaidi ku protect the devolution, na wameona lazima watengeneze hii ofisi ya deputy governor ikuwe na ile heshima na nguvu ambayo inaweza kuwa mzuri. Niseme asanti kwa the mover. Unajua siku hizi hii jina mover inakuwa tamu kidogo. Kuna ule mtu anapata ukakamavu, anasema I must correct the problem I have seen somewhere. Kathuri Murungi last year came up with a bill ambayo tunasema County Government Laws Amendment Bill 2024 ambayo iko Senate, imeenda the first reading, na tunasema asanti kwa Kathuri Murungi as a senator wa Meru na pia the whole of Devolution Committee. We have brilliant men ambao wanamesema never again can we have a lacuna in law, kuwa ofisi iko lakini haina ile majukumu zaidi.
Naam.
So kuna ile Senate bill ambayo iko, na kwa hiyo Senate bill ambayo iko kwa gazeti, maybe kuna wale watazamaji wanaweza angalia, kuna ile Senate bill ambayo ilikuwa tarehe 24 mwezi wa 3. It was a gazette notice kuwa kunakuwa na hiyo mjadala memorandum, na leo ndio kumekuwa na hiyo final day for written submission ya nini, ya kuweza kuangazia how can we define the roles of the deputy governors vizuri, definition of the roles and functions of the deputy governors vizuri, na pia streamlining responsibilities. Nimekuambia vizuri, kuna zile zinafanya mzuri zaidi, lakini kuna zingine ziko karibu zero. So tutafanya aje tuweze kusawasisha kukuwe na usawa kwa kila county government? So our issue number two is to streamline those responsibilities. Na ya tatu ni kuweza kuharmonize the relationship between the governor and the deputy governor iweze kutokea mzuri.
Bila shaka.
And number four pia itakuja kuweza kuelezea vizuri how does the deputy governor comes in In regards to intergovernmental relation, aweze kucommunicate vizuri na national government na county government, hata kwa zile mikutano very serious. A case scenario, Nakuru umesema vizuri, deputy governor saizi ndiye ameshikilia serikali, but assuming leo summit meeting itaitishwa leo, kwa sheria tunasema ni governor pekee anaweza enda, but in absence of the governor, the deputy governor shall attend the summit meeting, ndio kusikuwe na pengo popote kuhusu running of the government.
Naam.
So the deputy governors are here now, not like ile kusema ati crime ama tunasema kama favor. Tunasema kuna upungufu kwa sheria ambayo upungufu inafaa irekebishwe, ndio hiyo ofisi even kizazi ambacho kitakuja kiweze kukuta ofisi ambayo iko na makalio na iko mzuri zaidi.
Bila shaka mtazamaji, hebu tuangazie baadhi ya mambo ambayo anataka manaibu gavana katika picha hii. Na moja kwanza kabisa mtazamaji, ni kwamba wanataka kuongoza ama kuhudhuria mikutano ya usimamizi wa kaunti, notisi iwe ya siku 3 ambayo watapewa kabla ya mkutano huo, kuongoza mikutano midogo ya kaunti na pia kuna kusimamia utekelezaji wa mapendekezo ya mikutano ya usimamizi wa kaunti. Vilevile katika suala hili mtazamaji, kuna suala hili la kusaidia magavana kusimamia vitengo mbalimbali katika kaunti, kusimamia kitengo cha maendeleo na utoaji huduma za kaunti, kusimamia kitengo cha majanga katika kaunti kama alivyotaja hapa naibu gavana. Vilevile kuna kazi zingine watakazopewa na magavana. Pengine mheshimiwa, kama mwenyekiti wa manaibu magavana, kuna mambo mengine ambayo yako kando ya haya ambayo nimeyasoma hapa?
Umesema vizuri, na yote inaongelea kuhusu service delivery. Tutafanya nini kukuwe na efficient service delivery kwa county governments? Hiyo vipengele yote inaongea kuhusu hiyo. Kuna ile chair of the subcommittees.
Naam.
Na nikisema subcommittees, kazi ya county ni mingi sana. Governor ako busy sana, na yeye deputy governor anafaa kuwa hapo hivyo kama msaidizi wake amemshikilia zaidi.
Bwana Kamuri, najua kwamba pengine una matumaini ya kuwa gavana mwaka 2027, sijui, lakini binafsi unajua iwapo utachaguliwa kama gavana wa Laikipia, kwa mfano, kama gavana wa Laikipia, hutopenda kuwa na naibu gavana ambaye ni kama flower girl kwako?
Nikianza nilisema hii maneno naongea hapa is for the prosperity of the office. Siongei kuhusu Kamore. I'm speaking on behalf of the 47 deputy governors na kutetea pia ugatuzi. Na umesema vizuri, hii ofisi ambaye atakuja kama sasa ule anaweza kuwa na naibu gavana wangu, kuna vitu ambayo siwezi taka kwa hii dunia. Lazima akuwe na ofisi mzuri, akuwe na ile budget. Nitakupa mfano. Ukienda kwa national government, kuna ule Professor Kindiki ako na majukumu very clear, chair of IBEC. Hizi ni zile tunasemanga Intergovernment Budget Economic Committee, chairing of cabinet committees. Hizo zote ndio aweze kupata grip na kufanya hiyo kazi. Profesa Kindiki akiamuka siku moja anajuanga anaenda kufanya kazi gani. Alafu hapo mwisho tunamalizia and any other government, any other function ambayo amepewa na president. Sasa inakuwaje hapa kwa county uko na ofisi hakuna executive order na haina clear outline unafanya kazi gani?
Majukumu.
Na hapo mwishowe ndio kuweza kufanya hizo kazi zote, lazima kukuwe na budget facilitation to the office. So mimi langu nitakuwa nasema iwapo kutakuwa na deputy governor mwingine hapo Laikipia County, nataka akuwe na hiyo nguvu, grip, heshima na kuwe well facilitated ambayo anaweza fanya kazi yao. Na si Laikipia tu, nchi mzima.
Naam.
Wacha ofisi ipate ile nguvu ambayo inafaa. Wacha ofisi ikuwe na ile urembo ambayo iko na dignified. Na nitakueleza hivi, nilianza nikakwambia tunaendanga kwa uchaguzi tukisema mimi kama gavana, huu ndio deputy governor wangu. Huu deputy governor wangu ametoka hii maeneo. Watu wa hiyo eneo wote wanafurahia. Tumeingia kwa serikali.
Kwa serikali.
Kwa nini tena inakuwa after kuingia kwa serikali wewe hauko kwa serikali tena? Hiyo ndio maneno tunasema kuna ile shida iko, na si kwote, ni kule ambao watu wamekataa kabisa kutetea ugatuzi ni nini. The deputy governors are there kuweza kufanyisha hiyo kazi ikuwe mzuri. Taongezea kitu ingine, nataka uangalie wale deputy governors tuko na wao.
Kwa haraka tu.
We have professors kwa hiyo pool, niko na madaktari kwa hiyo pool, niko na economists. Wacha nikuulize Bwana Nicholas, I have the top cream expertise in this country ambao wanafaa kuwa wanasaidia running of the county government. Itakuwaje hawa watu wahusishwi kwa ile kazi ambayo wafanyike?
Ambayo inafanyika katika kaunti.
Na ukimalizia kabisa, kuna zile zinaitangwa subcommittees za Council of Governors. Hii knowledge yote hatutaki tupotelee hivyo, wache ipate nguvu, iweze kusaidia ugatuzi, kazi ziweze kufanyika vile zinafaa.
Ipotee. Bwana Kamuri, iwapo basi bado uchaguzi wa mwaka 2027 una uhakika kwamba tutaketi hapa kusema kwamba Bwana Kamuri amemdhulumu naibu gavana wake, ndio au la?
Siwezi mdhulumu, haiwezekani.
Asante. Kisha Kamuri inamaanisha nini?
Kamuri ni ile mwangaza, na pia ukitaka ikuwe kubwa zaidi inaitwa Kemuri.
Mwangaza. Lakini hakuna Kawira. Japo wira utafanya.
Ni Kamuri inapanda inakuwa mwangaza kwa Kiswahili, lakini ukitaka kuwa kubwa ni Kemuri. Na kazi yetu tu ni kurembesha kazi ya kaunti. Saizi namshukuru gavana wangu Joshua Irungu, amenipa kazi, kazi ambayo najivunia. Kwa hiyo kazi napata ile governance experience, na pia kwa hiyo kazi unakuwa kila kitu sasa unajua vile inaendelea hivi.
Naam.
Ukishapata hiyo expertise unakuwa kazi zote sasa unaweza fanya at any level.
Aha.
Nataka uangalie wale wako hapo mbele, kuna Wesley Rotich, unaona vile anafanya kazi vizuri.
Naam. Kweli.
Unaona Fatuma Achani ashakuwa governor.
Aha.
Dr. Karogo, si unaona saizi ako PS. Ukitaka good pool of expertise na mtu ambaye ameweza kulearn government in the right way, deputy governors is a pool ambayo iko mzuri zaidi.
Kuna ile experience. Mheshimiwa, naarifa kwamba tuondoke. Najua kwamba imekuwa muda mfupi sana lakini haina tatizo. Utawania ugavana ndio au la? Laikipia.
Hiyo swali mzuri, saizi niko kwa mtihani kwa wana Laikipia, na mimi nitawaheshimu, nitawasikiza zaidi na makini scheme wako nayo. Mimi wakiniambia kazi tuendelee, expertise iko, na mimi am ready to serve them at any post, cause wamenipa hiyo nafasi ya kukuwa naibu na gavana wao, na experience nimepata kazi nasaidia Gavana Joshua Irungu tuweze kupatia watu maji, tuweze kufanya maneno ya food security na healthcare ikuwe mzuri.
Wataamua wao. Naam. Naam. Kazi imefanyika. Asante.
Hiyo ndio kazi for now, mid term imefika hapo, for the next 2 years tuweze kufanyia wana Laikipia kazi ikuwe mzuri zaidi.
Asante sana mtazamaji, huyu hapo Mheshimiwa Reuben Kamuri ambaye ni naibu gavana wa kaunti ya Laikipia, vile vile yeye ndiye mwenyekiti wa baraza la manaibu magavana humo nchini, tukizungumzia kuhusiana na sheria hii ambayo ni ya kuwapa kazi manaibu gavana wasio wanakaa tu kwenye ofisi kupata mishahara kisha kuondoka kuelekea nyumbani. Asante sana mheshimiwa.
Asante.
Mapumziko mafupi mtazamaji, muda si mrefu narejea na taarifa zaidi pamoja na taarifa za spoti. Usiende mbali.